Ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tumezindua chama hiki, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wetu. Ningependa kusema kwamba we have a lot of faith in the vision of this party. Umeona chama hiki si chama cha mtu binafsi, ni chama cha Wakenya. And that is why umeona slogan yetu kwamba tusikize Wakenya. Tumekuwa na uongozi ambao umekuwa uongozi wa kudanganya Wakenya, tumekuwa na uongozi wa kiimla, tumekuwa na uongozi ambao hauonyeshi mfano mzuri kwa vizazi vijazo. Lakini sisi kama chama tumesema hatutaki tuwe chama cha kuongoza kutoka mbele, tunataka tuwe chama cha kusikiza Wakenya. That is why tumesema kwamba tutazidi kusikiza Wakenya. Wakenya wakisema jambo, sisi tunafuata yale ambayo Wakenya wanasema, sababu hii ni chama chao. Wakenya wakisema kwamba hawataki hii mfumo ya SHA, wanataka turudi katika ile NHIF, basi tutasikiza Wakenya. Wakenya wakisema kwamba hawataki mambo ya kulipia kodi ya housing, wanataka wajijengee manyumba, wanataka barabara mzuri, basi sisi uongozi wetu utasikia Wakenya na utaondoa maneno ya housing. Wakenya wakisema wanataka kuleta ile hadhi katika ile payslip yao, hawataki kutozwa ushuru kiholela holela, basi tutasikia Wakenya. Mnavyojua, mimi nilikuwa katika ile chama kingine ambacho kinatawala sasa hivi, lakini tumekuwa na mbinu ya kudanganyana. Philosophy yetu ya chama hiki ni kusema ukweli. You can be suspended if you say a lie in this party. Hii ni chama cha kusema ukweli, hatutaki mtu yoyote. That is why all our Kenya and our party leader has shown by being a truthful man. So I want to take this opportunity to ask all walks of life. We are going to launch our party on 4th of June. We want to invite everyone to come to that launch because this is a party of all Kenyans. This is not a regional party. This is not a tribal party. This is a party for all Kenyans. We are all inclusive. We are asking all young men of the Republic of Kenya to ensure that they join this party. Thank you.